Hili nazungumza, nimetaka kuja hata mwaka 50 niko hapa, na nimekuja na mtoto wangu huyu mmoja tu, na wote ni wazalia hapa hapa. Hapaingii maji wala hapaingii chochote, na hatuna nyumba kama hizo, vibanda vya mgongo. Lakini sasa hivi miteremko ya nini hii njia ndio iliyotufanyia balaa hizi. Maji yote vibomba vimeanikezwa huko. Sasa hatuna nafasi ya kufanya sie, na wakubwa wanakuja kila time, si kama hawaji, wanakuja. Watakija wanakuambia mwezi wa 3 mitaro tayari, tumo tunakuja tunahangaika hivyo hivyo. Sasa wametuvalia vipi? Sasa serikali tuone huruma. Mimi hapa sikuja leo wala jana, hao walokuja wote wamekuja mwisho hawa. Toka sijajukuu, sasa hivi na wajukuu na virembwe na vinyinyinya, nipo hapa mimi. Na ukenda nyumba ile pale unaiona ile ndo pale. Hivi sasa hivi nimeshaambiwa nihame, naambia sihami, labda nione maji yashapanda juu. Sasa hatufikiani ni serikali wala tuhaidi jambo wala haliwi. Sasa ni mtu yone kwa jina la huruma, na sisi tushachoka kuhama siku zote, vitu vyetu chungu nzima vishahamia. Tulikuwa tuna vitu tele, mimi magodoro nilikuwa nayo kuliko manne. Leo watoto wangu wanalala chini kule nyumbani, chini chini, lakini tutafanyaje? Ndio uwezo wa Mungu tulivyowekewa. Tuna mayatima, tuna waliokuwa hawana baba hawana mama, na waliokuwa wakitusaidia wengine washafika mbele za haki, wapo, lakini wengine hawana kazi, kwa maskini. Ndio unaniona hapa nafanya nini mimi hapa? Wakuja hapa mimi hatuna wakubwa, tuone huruma. Wabunge walikuwepo, wamekuja akasema tutakuja fanyeni msaada, sijui tutakutolea nini, mpaka leo hatujawaona hata kuja kutuuliza ile hujambo. Haya ndo mambo hayo. Hatuna wabunge, hatuna wakilishi, hatuna chochote, sisi tumekaa tu kwa rehema ya Mungu.
Swala hili kweli lipo na swala hili limetokea zaidi baada ya ujengaji wa barabara ya Bububu hadi Mkokotoni. Kikweli ni swala ambalo linaendelea katika maeneo haya na linatukwaza kwa kiasi chake, kwa sababu maji yanapokuja yanakuwa ni mengi zaidi tofauti na yale tunavyofikiria. Mafuriko yanapokuja kwa kweli tunashindwa hata kutoa baadhi ya vitu vingine, kwa sababu nyumba zinajaa maji na kujaa maji mavojaa, ina maana maji yanaweza kafika kifuani, si nyumba nyingine zinazama zaidi kabisa. Kwa hiyo athari ambayo tunaipata, tunashindwa kuondoa baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa muhimu na vinapelekea kuharibika. Serikali imetuunga mkono kwa kutuahidi kwamba itajenga mtaro, ila ndo haujajengwa, isipokuwa imetuahidi kwamba itajenga mtaro, lakini ahadi nyingine au kuungwa mkono kwingine hatujaona uungwaji mkono utakuwa vipi, lakini uungwaji wa mkono ambao tuliokuwa tunautegemea ni hiyo ahadi ya kwamba utajengwa mtaro katika eneo hili na kuondolewa maji hayo. Serikali inawashauri kwamba ituondolee haya maji, kwa sababu sisi kama wananchi hatuna uwezo wa kuyaondoa. Maji yameletwa kwa sababu kufuata mitaro, na bahati mbaya au niseme bahati mbaya, kwa sababu wajengaji tulikuwa nao na tukajaribu kupeleka maoni yetu, lakini mwanzo huko wakatuambia kwamba subirini njia ijengwe, itakapojengwa baadaye serikali itakaa na wananchi kuwasikiliza yale maoni yao. Kwa hiyo serikali ilikuja ikakaa na sisi baada ya kutokea huo mtihani wa maji.
Sisi ndio nao watu tunaoathirika na maji. Mwaka jana ile au mwaka juzi ndio tulioathirika hapo. Kwa hiyo tunahama. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wetu watufanyie msaada. Bwana, hapa tulipo roho zetu sezi ziko juu kwa sababu ya mvua tunavyoisikia na inavyokuja. Na sisi tuna watoto, kuhama siku zote kwenda vijumbani, ingawa mwa wenetu, lakini inakuwa mashaka. Kwa hilo tunawaomba watufanyie wepesi.
Ili kujengwa barabara kweli limechangia, kwa sababu barabara hapo mwanzo barabara ilikuwa na vibomba vya kupitisha maji. Sasa hivi katika kujengewa barabara vibomba hamna vya kupitisha maji. Sasa ndo maji yanajaa mpaka yanaingia kwenye majumba, lakini hapo mwanzo maji yalikuwa hayajai kwa sababu yanakwenda zake barabarani, yanapita, yakishapita yanapenya kwenye matundu ya mabomba. Sasa hivi matundu ya mabomba hatuna, maji yanajaa mpaka yanafika majumbani, na ni mwaka wa mwanzo huu kuingiliwa na maji. Miaka yote inanyesha mvua, lakini hatujapata hivyo kwa sababu ndo tulikuwa tuna vibomba. Kujengwa barabara, vibomba vimekufa. Tunasubiri maji yaingie, tutatafuta mama wenzetu atustiri.
Kwa sababu yakiingia huwezi kuishi kwenye nyumba, kwa sababu yanaingia mpaka tufali ya nne. Wewe utaishi vipi na maji na huku una familia?
Toki haijajengwa barabara, maji yanaingia sehemu fulani tu kwa majirani. Kuvuka huko kuliko mimi hayawahi kufika hata mwaka mmoja, lakini baada ya kushachimbwa habari ya barabara hii yetu, ndo maji yanajaa kwa wananchi jirani zetu kule. Baada ya kuja kwa jirani zetu ndo yanazidi ada zaidi, yanapinduka barabara na tufika mpaka sisi huko. Kwa vile hali halisi yanatupa upungufu wa kwamba kutoka ndani ya nyumba kwenda barabarani, maana tangia ndani ya nyumba ya maji, na ukitoka barabarani kuja nyumbani wengine ndani ya maji. Kwa vile hali halisi kutoka mwaka ule ushimba barabara huo, basi imebidi haya maji ndio yamepindukia ada zaidi kufika mpaka sisi huko. Lakini hapo zamani ilikuwa ndo anasiri jirani jirani tu kule. Lakini ufanya barabara ilipofanywa ukarabati wa barabara inabidi ndio hali halisi imepindukia safari imefika mpaka sisi tuliko sisi huko. Hapa iko maji yetu ni ya kawaida, tunatoka kwa jirani huko juu anasambaratika basi, lakini haikushanyiki kwamba katuzuia kwamba tusipite. Aha. Ushauri wangu mimi kama ndio wao usha kwamba shaje amulia hivyo, na ile suala nalifanya haraka zaidi tujijue kwamba na sisi ya kupewa chetu tukatafuta pahala maisha mengineyo pahala penginepo, tukaondoka hapa kajipata kuchimba mtaro tu basi. Basi hivi mtu akataka kujenga hapa hapa jengeke tena, ndio hayo mtu wengine wana foundation ile watakanyanyua angalau kozi mbili mbili ndizo juu, lakini sasa hivi hapa chenjeke tumewekewa chanis. Maneno wa Swahili chanis itabidi tupigwe patrice ndio tuweze kuendelea na kazi. Sasa mpaka muda huu unaona wametoka chanis, lakini na muda unaenda unayoyoma, hajapata matokeo yote.